Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesimama kuyasimulia matendo makuu ambayo Mungu ananitendea. Pita kama Jumapili mbili. Jumapili ile ya kwanza tulizungumza hapa kuna ujenzi, lakini sikuwa na kazi, nikawa natangaza mimi nimetulia, lakini roho iliniambia nenda ukatamke pesa na Jumanne uilete. Nikataka kuweka shingo ngumu, lakini kabla ya hapo mke wangu akafika akaniambia, ehe, vipi tunasikia ujenzi, mimi je? Nikaropoka tu, katamke unayotamka huko. Akaenda huko akaweka 5,000, na mimi nikasema na mimi naenda kuweka 5,000. Roho ikawa inazungumza sasa, kazi ambayo umeshaianza hiyo hujapata hata faida yake hujui, na kila siku endelea kula, alafu bado natoa hela hiyo, si zitaisha sasa, kuja hiyo zingine zije. Nikaikataa hiyo sauti, nikasema natoa tena, natoa naileta Jumanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nilipokuja kuileta ile pesa, imefika hatua unaweza unachagua kwamba naenda kwenye kazi hii, hii siendi, naenda huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia ibada ya Jumapili nimemwona Mungu akinifungua. Ukiwa na shida tumboni mwangu hapa, unaweza ukiwa umekaa umejibana, unasikia pumzi inakataa. Hata kama nikivaa kitu cha kunibana kidogo, unasikia kama pumzi imebana, huwezi kupumua vizuri, mpaka unatakiwa uwe huru. Lakini nilipokunywa yale maji, nilikuwa natema mate kama mapovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona Mungu hata kule wanasema kubezuka, yaani unapokula kule kucheua, yaani kama kubezuka, yaani nilikuwa ukiwa umejikunja uwezi mpaka umesimama au uko huru, lakini kupitia maji ninaona yani ikifika saa ya kubeua inatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia kama kitu kinafunguka. Kwa kweli namshukuru Mungu. Barikiwe mshirika.